Nilikuwa nikikaa labda dada wa kazi anatusaidia kupika na kuwa kwenye jiko la mkaa. Unajua kuna ule udongo ule unahifadhi joto lile.
Oh.
Kwa hiyo nachukua vile visude, naweka maji, naweka mafuta, naweka mchele, chumvi, nazidisha, napika wali wangu wa kawaida hapo, yani tofauti na wali wa.
Eh.
Alishawahi kupata ajali ya toyo, mimi ndo nilimuuguza.
Oh.
Umeona kile kidonda mpaka kupona. Lazima atakushutumu kwa sababu huna pesa. Ukiwa na pesa wanaweza wakakifukia kile kikombe, mwanaharamu akapita. Kula vya mtaani. Imagine. Pesa ndo mimi naweza nikasema ni kama shetani tu, yani shetani. Ni mtu ambaye pia pesa amezichezea. Anajua utamu wa pesa, anajua uchungu wa pesa. Hatuna cha kumshauri. Unajua mimi hata nisiwe muongo. Mimi my mama alikuwa ameniandaa kuwa doctor.
Okay.
Yes. Waache kumjudge mtu wa mitandao ya kijamii. Kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho anapitia nyuma ya kamera.
Wagwan wadau, ladies and gentlemen, mafans bado mupo? George, sikusikii.
Tupo.
Bwana, once again and happy new year to everybody. Today I'm very excited to have one of my best, best, best excellent guys I've ever met in my life, George the Kitchen, in the Beyond Therapy podcast. Kipindi naandaa hii podcast bwana, nilikuwa nafikiria kitu kwamba I'm the only just guy ambaye amepata privilege kufanya podcast Tanzania nzima na George the Kitchen. Bwana, kwa hisani ya watu wa Laveta, George, jitambulishe.
Okay, hi everyone. I hope mko poa kabisa. Kwa majina naitwa George Tumaini, aka George's Kitchen au Kaka Mwoga Chai. Ndio jina langu maarufu hilo. Yeah.
George, what do you do? Some people ambao hawakujui maybe.
Still. Okay, mimi ni mpishi ambaye nimejikita kwenye mitandao ya kijamii. Napika na kuwaelekeza watu namna ya kupika vizuri vyakula vya nyumbani vya asili yetu. Ndo kazi yangu mimi.
Ndo kazi yako.
Yes.
George, hizi content zako za kitchen zina maana yoyote kwenye maisha yako? How does them relate to your life? Yani unapika pale lakini zina reflect vipi maisha yako ya kila siku?
Yeah. Unajua mimi nimetokea familia ambayo mtoto wa kiume wa kike wote wanapika. Yaani wote, kwa sababu usipopika ni tumbo lako hilo. Oh, yes. So ilikuwa inabidi iwe hivyo, na ni maisha ambayo nimeyapitia muda mrefu. Na sio kama ilikuwa ni tunanyanyaswa au vipi, lakini tulikuwa tunafundishwa kwamba kuna maisha baada ya hapa. Ukishatoka nyumbani utakuwaje? Yes. Kwa hiyo hivyo.
Okay. For the first time unapika. Hebu nipe experience first time unapika, hata kama ni nyumbani popote pale. Experience yake ilikuwaje?
Cha kwanza mimi nimepikia kwenye visude. Nilikuwa nikikaa labda dada wa kazi anatusaidia kupika na kuwa kwenye jiko la mkaa. Unajua kuna ule udongo ule unahifadhi joto lile.
Oh.
Kwa hiyo nachukua vile visude, naweka maji, naweka mafuta, naweka mchele, chumvi, nazidisha, napika wali wangu wa kawaida hapo, yani tofauti na wali wa.
Ah.
Yes, so ni vitu kama hivyo nilianzia huko kwanza nikiwa mdogo.
Okay. Anyway, ladies and gentlemen, bwana, nimkaribishe George kwa mara ya pili tena ya mwisho in the Beyond Therapy podcast. Ladies and gentlemen, George the Kitchen. George, kumekuwa na hii mentality sasa kwa sisi vijana wa taifa la kesho. Vijana wa taifa la kesho tunapenda sana kuenjoy life.
Yeah, sure.
Na katika watu ambao nimewajua kwa muda mfupi lakini wamenipa challenge ya akili ni pamoja na wewe. George, hii perception kwako ikoje? Life is short, enjoy. Wakati tunajua kesho na majukumu. Wakati tunajua kesho you have to be someone. Kwa upande wako ipoje hiyo?
Unajua kwa asilimia kubwa sasa hivi tumetekwa na wimbi kubwa sana la mtandao. Unaona? Sasa vijana wengi hawajui namna ya kutumia mtandao, namna ya, yani like, let's say kujiongeza kwenye mafanikio au la kujipotesha, yani wao wenyewe, umeona? So kwenye hili swala asilimia kubwa vijana wanakuwa na ile kwamba nitatumia pesa leo and then kesho tena nitapata.
Umeona? Iko ni kitu ambacho watu wengi sana tunacho. Hata mimi nilikuwa nacho. Lakini baada ya kuja kupata kashida kidogo ambacho lazima kitu chako mwenyewe ndo kikusaidie, niliona lazima ni save.
Okay, George. Umeongelea swala la mitandao. Hivi unafikiri mitandao inakupa maisha ambayo sio uhalisia wako ama wewe ndo unatengeneza kuwa uhalisia?
Sasa wewe ndo utakavyoamua kwamba niingie kwenye uhalisia wangu mimi mwenyewe au ni fake, nijitafutie matatizo.
Okay.
Umeona? Kwa mimi naishi maisha yangu ya uhalisia.
Yes.
Yes, ni maisha ambayo ni ya kila siku. Lazima niamke, nile, lazima nioge, kitu cha pili, na sija fake kwa kitu chochote.
George unanidanganya.
For sure. Sija fake kwa chochote.
George unanidanganya. Kwamba vile unavyo ukitengeneza content ya unapika vile ndivyo the same same food una eat ndani.
Yes, for sure, mami.
Ah, George bwana.
Why nipike afu nini nikakitupe?
Ah, hapana.
Yeah, so kweli yani ndo kitu ambacho lazima, kwa sababu mimi asubuhi lazima nipate breakfast, chakula cha mchana kama kawaida, cha usiku.
George anajaribu kutudanganya bwana leo.
So yani mimi hata nikiwa nimechoka vipi, natengeneza hata Indomie.
Okay.
Ni mradi niingie jikoni nipike and then yani nifurahie kazi ya mikono yangu. Yes.
Kwenye kazi ya mikono yako, kabla sijaingia sana deep into your life, kwenye kazi ya mikono yako kuna watu wanafanya kazi ambazo zina involve akili, zina involve wanasema nini, mikono, kama carpentry. Wewe kazi yako unaitem kama vipi? Unaiweka kwenye kitengo gani? Kazi ya mikono ama ya akili? Kwa sababu tunaona mitandao na posting sasa hivi ni hashtag, tunajua zile algorithm watu wanaita siku hizi.
Unajua kwa sisi tunatumia both.
Okay.
Yes, kwa sababu lazima utumie akili, lazima utumie mikono pia. Kwa asilimia kubwa, kwa mfano kama mimi, lazima nitafute recipes, lazima niipike ile recipe.
Okay.
No. So nitajaribu mara ya kwanza, mara ya pili nikiona imekaa vizuri ndo nakuja sasa kui.
Okay.
Yes. So lazima ufanye hivyo. Yaani lazima utumie akili, utumie pia na
George, idea ya kuwa George the Kitchen mpaka ikuletee maisha tunayaona sisi, mpaka tunasema tunatamani tuwe kama George, ilitokea wapi?
nakumbuka mimi nimeanza kupost YouTube. Nimeanza kupost YouTube na kwenye kupost nilikuwa nimejiita George Brian kawaida tu. So nikawa nimekutana na content creators wengine ama YouTubers wanajiita huko, wengine ni wa Kenya, yes. So wakaniambia, George, tafute jina ambalo at least linaweza likam mtu kwa haraka kwamba like okay, George's Kitchen nani, umeona?
Okay.
Lakini George Brian itakuwa ni it makes sense.
Sawa.
Yeah, so ndo nikakaa chini nikafikiria, ilikuwa ni 2000 ngapi? 20 kitu kama hicho. So nikakaa chini nikafikiria like okay, acha nijiite George's Kitchen. So George's Kitchen ndo hapo ilipo kulia hapo, yeah.
Okay.
Mpaka sasa.
Bwana George, vijana ni taifa la kesho. Lakini ndio sasa hivi vijana sasa hivi tunaimba sasampa, sasampa. George, in 10 years, taifa la kesho kwako wewe, unaona mwelekeo gani kwa vijana pamoja na lifestyle ambazo vijana tunaishi sasa hivi, ikiwemo dating for free, dating for fun, people enjoying life, beti unavyotaka, tapanya mali to enjoy maisha as long as una enjoy.
As long as una enjoy. Unajua katika asilimia kubwa ya hao watu wote uliowataja, kuna wachache ambao wana mentality kwamba lazima niwe bilionea, lazima niwe mtu fulani hapa mbeleni.
Sawa. Sawa.
So katika 10 lazima mmoja awepo. Na yule mmoja atawamotivate hao wengine. Umeona? Ambao wana akili lakini. Yeah, so mimi naweza nikasema kwamba tuna taifa zuri la kesho. Lakini kwa asilimia kubwa, kwa sababu nimeona watu wengi sana wanatumia ChatGPT kujisaidia wao kama wao. Yes, lakini pia kwa upande mwingine wanajisaidia kwa ajili ya maisha, kujua nini kinachotakiwa kufanyika hapa mbeleni, vitu kama hivyo. So naona mbali zaidi
Hivi George, ChatGPT haiharibu uwezo wa mtu kufikiria kwenye maamuzi?
inaharibu. Inaharibu. Kwa sababu asilimia kubwa kila mtu utakapomuuliza kitu lazima aingie huko. Umeona? Yaani Hapati confidence ya kusema kwamba nitakujibu kutoka kwenye akili yangu moja kwa moja, lazima kwanza ingie kwenye ChatGPT and then amuulize ndio yeye aje sasa na majibu ya ChatGPT, sio ya kwake.
Sio ya kwake.
Yes, kwa hiyo lazima itaendelea kuwaharibu watu.
Yes. Wewe ni fan wa ChatGPT?
Hapana. Hapana.
George ndo mtu wa kwanza nasikia atumii ChatGPT. Then okay, wewe knowledge yako unaitoa wapi?
Kwa kusoma vitabu.
Unasoma vitabu, George?
Vitabu, yes.
Ya George bwana.
Brother, naweza nikakuonyesha kwenye simu yangu hapa vimejaa vitabu.
Ah bana George bwana.
For sure. Vitabu vya mapishi, najifunza vyakula tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nasoma vitabu kwa ajili ya kuwa labda let's say tajiri au kwa ajili ya kitu fulani, nursing, sijui doctor, sijui kitu gani. Mimi nasoma kitu ambacho nakifanya.
Okay.
Umeona? So napata knowledge kupitia vitabu pia na watu ambao wamenitangulia. Yeah.
George, naamini umekuwa na past tofauti tofauti mpaka kuwa hapo. Unafikiri past yako ina madhara yote kwenye future? Nazungumzia watu ambao wamekuwa na past mbaya ama past nzuri. Unafikiri labda inakuwa inachangia maisha yote mbeleni?
Kwa asilimia kubwa naweza nikasema inachangia. Kwa sababu kwa wale watu ambao wanakaa na kufikiria yale yaliyopita, lazima wana depression. Unaona? Lakini kama ni mtu ambaye unayasahau na kuyaganga yajayo, sidhani kama inakuwa na shida yoyote.
Unasahau. Yes.
Kwa kwangu mimi huwa ni mtu ambaye napenda kuongea.
Okay.
Napenda kuongea, napenda kutoa ya moyoni, ukinikera, naongea. So sidhani kama inaweza ikani affect. Yes.
Mtu anaweza akadili vipi na past yake ili kwamba isi affect kesho yake? Nazungumzia kwa mfano kama kwa mtu ambaye amekuwa na trauma za familia, trauma za mahusiano. Kwa hiyo kuna watu wengine mpaka imefika hatua haamini kama kesho inaweza ikawa bora kwa sababu ya trauma. Watu umeona wana mahusiano mabaya sasa hivi kwa sababu wa trauma watu waliokuwa nao kule nyuma.
Afocus kwa kutafuta hela tu. Hiko ndio kitu ambacho naweza nikamsaidia kusema, kwa sababu ukiwa na hela kila kitu kinawezekana.
Ila George, mimi siamini kwenye pesa as a solution.
Kwenye pesa, yes.
I don't.
Lakini ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, brother. Unajua kwenye familia, let's say umepitia trauma fulani kwenye familia, lazima watakushutumu kwa sababu huna pesa. Ukiwa na pesa wanaweza wakakifukia kile kikombe, mwanaharamu akapita. Sijui umenielewa?
Hapana, sijakuelewa.
Hujanielewa?
Sijakuelewa.
Tafuta pesa, bro.
Sijakuelewa kwa sababu je, okay. Unamaanisha kwamba pesa ndio inakuja kufunika makosa yetu ama ni kwa sababu inakupa uthamani fulani?
Uthamani, alafu pia ina uwezo pia kufukia makosa.
Kivipi sasa? Kwa sababu tumeona watu wametukosea lakini licha wana pesa bado mpaka leo tuna vinyongo navyo.
Brother, kwa sababu unajua ukishakuwa na pesa wewe ndo unakuwa na kinyongo naye. Lakini kwa watu ambao wanakuzunguka wewe na wanajua kwamba tayari alishakukosea, I hope kama wametulizwa kwa kutumia pesa, wao wako upande wake. Umeelewa? Yes. So wewe ndo utabaki na kinyongo kwa sababu yeye alikukosea. Umeona? Lakini kwa asilimia kubwa mimi naweza nikasema tutengeneze watu. Pesa ndio, lakini sidhani kama ina uwezo wa kubeba kila kitu.
George, tumeona kwa kukatisha, tunamuona mtu kama Bill Gates. Ana pesa, ana influence, tuseme ana power. Lakini leo ndoa yake imevunjika na bado ana pesa. Lakini sisi bado tunaona yale makosa. Hiyo imekaaje?
Unajua vya ndani bwana ni ngumu kuvielezea. Lakini bwana sijui pesa ndo mimi naweza nikasema ni kama shetani tu, na ni shetani. So kwa mtu ambaye umeshasema kwamba ni ndoa imevunjika, ni mtu ambaye alikuwa ndani yake, ni mtu ambaye pia pesa amezichezea, anajua utamu wa pesa, anajua uchungu wa pesa. Hatuna cha kumshauri.
Pesa.
Pesa.
George, nina swali. Wewe kama kijana aliyefanikiwa tena in the age ya chini ya miaka 30.
Yeah, sure.
Yeah. Age ni personal, siwezi muuliza George. Ni tabia gani ambazo katika vijana ambao wamekuzunguka na katika jamii ambazo tumeishi umeona kwamba hizi tabia zinatumaliza sisi vijana na hatuwezi fika popote? Yaani kwamba kuna tabia ambazo mtu akiziendekeza kama kijana, of course wapo watu tukao tu motivate, tunawaangalia, natamani kufika huko, lakini sisi kama sisi, tabia gani ambazo wewe mwenyewe umezishuhudia kwamba kwa tabia hizi huyu mtu hayafiki mahali?
Yeah, sure. Cha kwanza, hofu ya Mungu. Vijana wengi sasa hivi hawana hofu ya Mungu. Alafu pia kingine, kutokufikiria kesho yako. Yaani mimi ni wa leo, kesho sijui. Umeona? Hiyo nayo ni shida. Kwa hiyo tukikaa na kufikiria kwamba kesho yangu mimi ikoje, kwa sababu mimi ni baba wa kesho. Umeona? Ushasema mimi ni taifa la kesho. So inahitajika niumize akili kubwa sana kwa ajili ya kuiwaza kesho yangu, sio leo.
Sio leo.
Yes.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hicho tu.
Hofu ya Mungu. Hivi George, ukisema hofu ya Mungu maana yake ni nini?
Hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu maana yake nini? Cha kwanza, mtu akiwa hana utu.
Utu.
Utu. Cha kwanza. Alafu cha pili, hekima. Mtu hana hekima pia. Huyo mtu hana hofu ya Mungu. Hekima, busara, adabu. Vitu kama hivyo. So hofu ya Mungu imebeba vitu vingi ndani yake, lakini tunatumia neno moja, hofu ya Mungu. Umeona? So unakuta mtu anaweza yani yeye mkubwa mdogo analo. Yani anampa, yani yeye hajali kwa sababu tayari ashafikia age ambayo ana uwezo wa kutafuta cha kwake.
Wote sawa tu.
So yani hampi heshima mtu. Yes. So ndo wimbi kubwa sasa hivi lililokuwepo hapa kwenye rika letu sisi vijana. Yes, tunajiita Gen Z.
Yes, Gen Z of course.
Yes, yeah, asikia ambiwi wala nini, lakini hilo.
Na George, kumekuwa kuna hii mentality sasa hivi kwa vijana kwamba yani sawa, Gen Z wanajua. Yani Gen Z ni watu ambao wanajua sana. Kwa upande wako wewe, mimi ni Gen Z, yule pale Gen Z, Gen Z, Gen Z. Imagine ametokea mzazi sasa hivi anakwambia fanya 1 2 3 ili ufanikiwe. Lakini wewe kwa sababu umeshasoma kitabu fulani unajua hii sio njia. Sasa hivi kuna ule msemo wa wahenga waamini.
Yeah, sure.
Unafikiri ni kuwa na ujuzi mwingi sana ama ni kwa sababu wenzetu wazazi wetu wametuzidi? Kati ya hivyo viwili, wewe utaenda wapi?
Kaka umeniweka pagumu.
Kabisa. Kabisa.
Unajua kwa dunia inavyoenda, huwezi sema kwamba utarudi kwa wazazi walivyoishi, kwa sababu tayari dunia yao ishapita.
Sawa.
Hapa sasa hivi tunaendeshwa kiteknolojia, umeona? So tukianza kudeal na vitu vya nyuma, utachukua muda mrefu sana kufikia mafanikio ambayo unayahitaji wewe, kwa sababu kila mtu ana mafanikio yake anayahitaji. Yes. So inakubidi uwe na akili yako kwamba una deal na cha nyuma na then unaendelea kudeal na cha mbele. Ndio vitu ambavyo kama kijana naweza nikasema unatakiwa uwe nacho.
Akili za kuambia ongeza na za kwako.
Yes.
George, nipe experience moja ambayo ushakutana kwenye maisha ikakufundisha kwamba hata kwa watoto wangu sintaruhusu wafanye hili kosa nililofanya mimi.
Kuwa maarufu. Ndio nimesema kuwa maarufu.
Why?
Unajua mimi kila ninayekutana naye afu akaniuliza hili swali, namwambia ni sana nimebeba gunia la misumari. Umeona? Kila unapolishika lazidi kukuchoma. Umaarufu, kuna aina mbili ya umaarufu. Uwe na pesa au usiwe na pesa. Ukiwa na pesa una uwezo wa kuenjoy. Ukiwa huna pesa utateseka. Kivipi? Kwa mfano, kuna siku nilikuwa niko naelekea Dar es Salaam, nimepanda basi. Nimesha, yani so kama nilikuwa maarufu na ukiasi, watu wananijua. Nimepanda basi usiku naelekea Dar es Salaam. Kuna mwanamama mmoja akaniuliza, hivi kumbe mnapandaga hizi transport ambazo sisi tunapanda wote? Hivi kumbe unakulaga vyakula vya mtaani? Imagine. Kwa hiyo sisi tayari tushatengenezwa kwamba hawa watu wakishakuwa level hii means kwamba hawatakiwi kuungana na hawa watu, au basi wakiungana wawe kwenye standard hii.
Ni kitu hicho ambacho sisi tunacho. Sitamani. Kwa sababu itamnyima uhuru wa kufanya vitu vyake vingine ambavyo anavitamani.
Sasa okay, kama wewe hutaki mtoto wako aje kuwa maarufu, kwa nini wewe ni maarufu?
Ilitokea.
Haitokei, ulitaka.
Kweli nilitaka na niliforce kwa sababu sikujua hiki kinachoenda kukiface hapa mbele.
Okay.
Yes. Lakini baada ya kuja kugundua kwamba ni kitu gani ambacho naenda kukiface.
Mm.
Yeah.
Ah.
Akiamua yeye sawa. Yeye kama yeye.
Mm.
Akitaka sawa, simkatazi.
Mm.
Lakini kwa mimi
Mm. George, kuna maswali yako hapa bwana. Nadhani uko tayari, si ndio? Vijana wengi wamekuwa na pressure ya maisha. Unafikiri hii kitu inachangiwa na kitu gani?
Mitandao ya kijamii,
Mm.
mihemko ya kufikia level ambayo bado hajastahili.
Mm.
Sababu kila mtu, mimi na imani, ana siku yake, ana tarehe yake.
Mm.
Yes, so ni kitu ambacho kila mtu anacho kwa sasa hivi kwamba nimemwona fulani anacho.
Mm.
Philip nimeona anaye range. Mimi kila siku natembea kwa miguu, nafikiaje pale?
Mm.
Hajui njia ambayo umeipitia, yeye anatamani afike pale ulipo.
Afike pale.
Yes. Kwa hiyo ndio kitu ambacho vijana wengi sasa hivi tunayo, na hii miemko sijui kwa kweli.
Mm. Ukizungumzia miamko ni upande wa kutaka mafanikio sana au kwa upande gani?
Yes, kutaka mafanikio sana bila kujua ni kitu gani ambacho mwenzako anapitia. Yaani unajua kuna ile mtu kwamba mimi natamani kuwa kama Diamond.
Mm.
Hujui kitu gani ambacho kiko nyuma yake, anachokipitia kikubwa mpaka kufikia pale, hujui ni mishale mingapi ameikwepa.
Mm.
So wewe unaingia, unakutana nacho, unakata tamaa.
Mm.
Ndio unashangaa mtu anakuwa na depression, wanachanganyikiwa, unaona, lawama kwa ndugu, yes, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Umetoka kwenye familia aina gani, George?
Kawaida sana.
Kawaida sana.
Sana.
Unafikiri familia uliyotokea inakupa pressure wewe kwenye haya maisha? Kwamba unajua kuna watu familia yake inamtegemea.
Hapana. Hapana. Mimi nimekuwa nikisapotiwa sana sana na wazazi wangu.
Mm.
Yeah, kwa kiasi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa naona like okay, kumbe na uwezo wa kufika sehemu fulani.
Mm.
Yeah, kwa sababu mimi nimeanza content, sina kazi. Sina ajira ambayo naweza nikasema inaniingizia pesa kila siku.
Yes.
Yes. So nilikuwa naachiwa kama kodi ya meza na mzazi kwamba okay, hii hapa ni kwa ajili ya kufanya content yako.
Wow.
Yes. So mpaka kufikia hapa, shout out to Mama George.
Hey.
Yeah.
Hey. Wow. Hey, wewe ndio mtu wa kwanza nimesikia familia yake inamsupport.
Yeah.
Kuna hey. Hey, Mungu Baba. Hey, Mungu Baba. Na familia yako inakusupport. Ushakutana na watu ambao yeye nyumbani kwao, yeye anataka kuwa mchezaji mpira, lakini familia yake anataka mtu awe ni wa kusoma.
Unajua mimi hata nisiwe muongo.
Mm.
Mimi my mama alikuwa ameniandaa kuwa doctor.
Okay.
Yes. Sababu kuna yeye ni nurse mstaafu.
Mm.
So alikuwa ni mtu ambaye anaweza kaja na first aid, ananielekeza hiki na hiki, fanya hivi, kuna hiki, umeona?
Mm. Mm.
Alishawahi kupata ajali ya toyo. Mimi ndo nilimuuguza.
Oh.
Umeona kile kidonda mpaka kupona. Kwa hiyo yeah, sasa alishategemea kwamba George atakuja kuwa doctor.
Ah.
Sasa hivi natibia masufuria tu.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Wow. Wow. Anyway, so I know Beyond Therapy Podcast kuna vitu wanataka kusikia. George yuko hapa kuwajibu. He's an excellent guy ambaye nimemeet for the short time, lakini very my guy, yaani ukipata muda ukaa na George, of course muda wake ndio hivyo wa kurukaruka, kumpata ni kwa nadra, lakini ukipata muda he will transform your life mentally. Hiyo naweza kuhakikishia 100%. George, kwa heshima naomba niulize maswali yangu manne na kwa deep down unaambie.
Manne.
Sasa hivi kuna mchezo wa dating, lakini dating for fun. Dating for fun. Wewe kama mzazi Kwangu mimi nakuita mzazi. Unafikiria maisha yanatupeleka popote?
Hapana. Sasa hivi paka kuna app za kutafuta. Ukiingia let's say mitandao unakutana na watu wako live wanawatafutia watu wa chumba. Sidhani kama hiyo ni kitu sahihi kwa maisha yetu sasa hivi. Yes, sidhani. Na sidhani kama itatupeleka popote.
Unafikiri hizi dating app zina kweli zina kukutanisha na mtu wako wa maisha?
Sahihi. Siwezi jua kama inaweza ikawa ni kweli kwamba mnaweza mkakutana mkamatch 100% ya 100.
From your experience.
Mi sijawahi jaribu. Sijawahi. Usinukuu vibaya. So sijawahi kuwish kwamba nitawahi kuingia kwenye app kwa ajili ya kutafuta mwenza, kwa sababu na imani wanasema mke mwema anatoka kanisani kwa Bwana.
Kwa Bwana, ndio.
Lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi nao pia hawatoki humo.
Ui. Twende wapi George sasa?
Piga goti.
Piga goti.
Yes, piga goti kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa tunasema kwamba kwenda kanisani, anatoka kanisani. Kwa hiyo vijana wengi tukawa tunaenda kujirundika pia kanisani, sio kwa nia ya kumuomba Mungu. Kwa ajili ya. Sio, umeelewa?
Waambie mzazi. Mzazi waambie.
Sio kwa ubaya. So ndio maana nikasema kwa sasa hivi piga goti, mwambie Mungu kwenye maombi yangu kwamba haya pia nahitaji mwenza ambaye tunaweza tukamatch. Sawa, tunaweza tusimatch 100% ya 100, lakini kwa asilimia chache tunaweza tukapatana. Yes, kwa sababu kila mtu anakuja na mapungufu yake.
Yes.
Yes, so
George, mimi natamani kuwa na mahusiano perfect. Naomba guidelines, naomba mwongozo kwamba ukitaka kuwa na mahusiano perfect, zingatia 1, 2, 3. Kutokana na uwezo wako wewe na jinsi unavyo pursue things na vitu na jinsi ambavyo wewe unafafanua mambo.
mimi naweza nikasema mawili. La kwanza, kusimama kama mwanaume ndani. Cha pili, kusikilizana. Basi hayo tu. Kwa sababu usipomsikiliza mwenzako, sidhani kama kuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Ukiendeshwa pia lazima uteseke na hakuna chochote kinachoweza kuendelea. So yeah.
Kuendeshwa kivipi yani? Kwa sababu kuna watu, kwa mfano kuna watu ambao wenyewe kutoka mpaka bwana wake aseme nenda. Kuna ile wanasema freedom, hakuna freedom. Sasa sielewi hiyo kuendeshwa kwako kivipi?
Mimi nimeongelea kwenye swala la upande wa wanaume. Yes, kuna ile unaweza kukutana na mwanamke ambaye unashindwa hata kumtambulisha kwa marafiki zako. Sio, umeelewa? Yule mwanamke ambaye ana shout labda let's say ni yule ambaye hajui mipaka yake mbele ya ndugu zako, mbele ya marafiki zako, kwa sababu kuna ile kwamba mtu ana shout tu, chochote ambacho kinakuja mdomoni kwake anakutolea.
Nakutolea.
So hiyo ni moja ya violence kubwa sana kwa mwanaume, na ikitokea hicho huwa lazima anywe na anakosa amani. So ndo vitu kama hivyo pia havihitajiki. Yes.
Okay. Umenikumbusha kitu. Sasa hivi kuna hii mentality ya twaje tena Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ni mara 10 zaidi ama ni bora zaidi kwa mwanaume kuwa single mpaka anapofanikiwa. Sasa baadhi ya watu wakawa wameuliza, je, ni kwamba mafanikio ndo yanakupa mahusiano bora ama anakupa familia bora, ama ni vyema uanze na mtu wako kutoka chini?
Sijui, lakini naweza nikasema kwa asilimia chache kuna wanawake ambao unaweza ukasema unaanza nao kuanzia chini.
Yes, George.
Alafu pia naweza nikasema pia kuna asilimia kubwa pia ya kusema kwamba kuna mwanamke anaweza akaingia kwenye maisha yako na akakufanikisha mazima.
George. George.
Kwa kukupa akili, ideas ya vitu. For sure.
George.
For sure. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja bro.
George.
Kuna mwanamke ambaye anaweza akaja akawa na malengo na wewe. Sasa ndo hiyo sasa ndo naenda kusema sasa kwamba ni wachache pia.
Kuna mwanamke ambaye anaweza akaja akawa na malengo na wewe. Kwamba like okay, huyu natamani kufika naye sehemu fulani. Umeona? Labda mpaka ndoa, vitu kama hivyo. So kwa ideas ambazo yeye anazo, anaona kama wewe bado hujafikia zile ideas, anaweza kushare na wewe na mkafanikiwa wote kwa pamoja. Lakini kuna wale ambao wanakuja kwa ajili ya kama, samahani kwa kusema hivi, chuma ulete.
Mikopo kausha damu. George, utakuwa na experience na hii kitu kwa sababu you are famous.
Unajua sio kama nina experience sana kwamba nimepitia, hapana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakuja, yes, tunaongea.
Yes.
Kwa hiyo unakuta kabisa mtu anapitia hiyo depression kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo unaona kuna tatizo kubwa sana. So sisi tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine.
Okay.
Yes.
Okay. George. Mwanamke anakupa idea Tanzania hii.
Ideas. Ndio. Ndio. Wapo. Au mimi naongopa.
Au labda umekutana nao wapi? Au labda umekutana nao South Africa. Ulivyoenda kwenye mashindano ya best content creator wa chakula maybe.
Wapo Tanzania hii. Wapo. Brother, kuna watu wanachukua mizigo China sasa hivi. Kuna watu wana mafanikio. Nyuma yao kuna wanawake bro ambao wanawasupport.
Shout out to every woman ambaye anamsupport mshikaji wake.
Bado.
George, kuna challenge hapa. Kama tunavyojua George yeye ni mtu wa jikoni. Si ndio? Kuna recipe hapa mbalimbali, ni viungo mbalimbali. Mimi mwenyewe sivijui.
Okay.
Ila mimi najua tu bwana hiki ni fulani, hiki ni fulani, hiki fulani, na sijui kazi zake. So, nataka unisaidie kuonja kimoja kimoja. Uniambie hiki ni kiungo fulani. Expert.
Wamenipa wenyewe.
Karibu expert.
Naomba niambie kwanza. Najiokotea dodo gani hapo?
MC kama ofisi tufikirie ndugu. Sisi kama ofisi tufikirie. 1 2 3 4 5.
Kwa dau la chini sana naweza nikasema 10,000 10,000.
Kwa dawa chini sana 10,000 10,000. 5,000 5,000. Best deal I can do.
Hapana, mimi sio IShowSpeed. Siwezi bargain kwa design hiyo.
Okay.
Huko ni kwenda kwenye embarrass huko.
Hapana, hapana. I'm not embarrassing you.
Haya. Acha nianze na hiki cheupe hapa. Hii ni chumvi.
Umejuaje?
Ukiangalia umeona hata texture yake.
Okay, okay.
Yes, unajua kabisa ni chumvi.
Hii ni chumvi. Sawa. 10K ya kwanza ameshinda. Ui, Mungu wangu.
Hii hata bila kufunga macho hata kufungua, hii ni pilipili manga. Black pepper.
Ai.
Black pepper. Hii ni cinnamon. Mdalasini.
Kakosea. Sio mdarasini George. Sio mdarasini huyo George.
Ni mdalasini.
Sio mdarasini. Tamwida hata mpishi hapa George.
Mdalasini. This is cinnamon.
George mpishi amesema ni giligilani.
Mdalasini. Sasa kama ni mpishe,
Kwamba tumlete hapa.
mlete. Ajiembarasi yeye mwenyewe.
Next.
Hii ni curry powder.
Curry.
Curry powder. Curry powder.
This guy is, huyu jamani very inexpert ase.
Na shilingi ngapi hapa mpaka sasa hivi?
40,000. Mungu baba. Mungu basi tu ya mwisho.
Sasa hii kunja paka za miguu. Paprika.
Wow. Wow. So George, zote hizi umewin.
Yeah.
Bwana, George ameshinda challenge yetu. Ameprove kwamba yeye ni mtu kweli wa jikoni. George, utanipa tu account number yako ya benki. Sina namna. Sina namna.
Mimi ni nani? Wameniletea wenyewe.
Tuende break fupi alafu kisha tutarudi. Niko na George the Kitchen from Laveta. This is Beyond Therapy Podcast. Mimi Papa Philip Joara Jr., preacher. Woo. Bwana, karibu tena ndani ya Beyond Therapy Podcast. Tumepewa nguvu sponsored by Laveta ambao ametupa venue ya kushoot this podcast. Ni sehemu ambayo it's a restaurant, it's a pub, food and beverages inapatikana hapa. So karibuni sana Laveta, ni Njiro, eh? Yeah, Njiro karibu na General Tyre. Ukiwa General Tyre bwana, ukiangalia tu upande wako wa kulia kama unashuka chini, kama unapanda town upande wako wa kushoto, utaona tu bango kubwa limeandikwa Laveta, one of the classic places kwa Arusha. Kidogo pako classic, yani very classic. For your functions, kama unataka kufanya party, meetings pia, eh? Karibuni bwana George the Kitchen. Nakumbuka siku moja umeona umeposti video yako moja, ilikuwa kama story imezungumzia maisha ya mtu ambaye alikuwa judged kwa muonekano wake. Ilikuwa sio kwa no, sio kwa muonekano, ilikuwa kwa maisha ambayo amepitia. Na ukasema kabisa pale chini, ni muda sana, ni muda sana. Ukasema pale chini kwamba tujifunze kutokujaji watu.
Ni kitu gani?
Wewe ukumbuki? Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3 ndio nimeanza kutafuta. Kama unakumbuka. To cut the story short, George, judgment kwamba George anafanya content, amevaa kitenge, anaoga chai.
Yeah, sure.
Kwa upande wako wewe, judgment ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Okay, unajua kwa asilimia kubwa naweza nikasema asilimia kubwa ya vijana ambao wako kwenye mitandao ya kijamii pia wana depression.
Yes. Ona depression.
Yes, samahani kwa kusema hivyo. Mtu anapoingia kwenye mtandao wa kijamii anaenda kutafuta kupona.
Sawa.
So anaweza akakutana na, let's say wewe Philip, akachukizwa na kitu chako tu. Let's say umevaa hiko kitambaa, basi tu. Unaona? Akakuandikia message nzito ambayo ni maisha yake anayapitia, akaandika ile message kwa uchungu.
Sawa.
Unaona? Haangalii kwamba namna gani wewe itakuja kukutouch. Nakumbuka mimi wakati naanza hizi content baada ya kupata hii idea, nilifanya content kama ya kwanza, and then ya pili nakumbuka Hamisa Mobetto alicomment akasema, "Hey, kapika tena na leo."
Sawa.
Unaona? So like okay, kumbe wananifuatilia hadi hawa mastar. Umeona? So nikaendelea kupost post post post. So kadri siku zinavyozidi kwenda nakutana na comment nzito. Unajua nilifanyaje? Niliamua cha kwanza kutokujibu comment ya mtu yoyote.
Sawa.
Otherwise za wale ambao at least wanaweza wakanipa moyo wa kuendelea kwenda mbele zaidi. Baada ya kuona bado inazidi kwenda, ilibidi niende kwa dokta wa saikolojia.
Okay. Oh.
Yeah. Kwa sababu nilianza kupitia hali fulani hivi kwamba upweke,
Sawa.
kujihisi kwamba ni mkosefu wa kufanya hiko kitu, lakini kila nikiangalia at least napata kitu ambacho kina uwezo wa kunisogeza maisha mbele, umeona? So why not nisiendelee? So nilipofika kwa dokta akanipa ushauri, fanya kama huwezi kufanya au ni kitu ambacho sio passion yako, achana nacho. So nikaja nikakaa nikafikiria like okay, it's my passion, why not?
Why not?
Maneno ya watu atabaki nayo wao, wameumbiwa. So ndio maana mpaka leo niko hapa.
Okay.
Content zinaniendeshea maisha yangu, content zinaendesha maisha ya familia yangu. Content zimenifanya nimevuka boda kwenda nchi tofauti tofauti, hizi za mapishi. So yeah,
Judgment imekuwa ni karibia kila mtu anafanya judgment. Neno lako moja.
waache kumjudge mtu wa mitandao ya kijamii, kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho anapitia nyuma ya kamera, na mpaka kufikia sehemu ile Ni namna tu ya kumpa ushauri. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wana turn off comments ili wasikutane na zile trauma, umeona? Kwa sababu zinauma. We yo, unakutana na mtu mzee anakupa nzito kuliko, umeona?
Umetumia milioni kutengeneza content.
Kwa hiyo unakutana na vitu ambavyo unaumia, umeona? So like waache, kwa sababu kama ni mtu ambaye ameamua kufanya hicho kitu, huwezi kumkanya kwa kutumia comment.
Yes.
Yes, huwezi. Huwezi. So mwache tu.
Nipe kodi 5 za kufanikiwa 2026 kama kijana mimi hapa.
5.
5 tu.
Nyingi.
5 nyingi.
Zingine nitatoa siri zangu.
Sisi ndio.
Focus. Umiza akili.
Focus, umiza akili.
Umiza akili. Focus na unachotaka kukifanya. Usisikilize maneno ya watu.
Sawa.
Cha kwanza pia usisahau hofu ya Mungu. Imebaki moja, si ndio? Nidhamu ya pesa. Basi.
Hivi nidhamu ya pesa means saving pia.
Yes. Kwa sisi vijana tuna ile, ndio ile nilikuwa nakwambia kwamba tunatumia leo, kesho tutatafuta tena.
Sawa.
Lakini tukitumia leo kidogo and then kesho kikabaki akiba nyingine, tuna uwezo wa kufanikisha zaidi malengo ambayo tumeyaweka. Yes. So saving pia.
Ila George, mimi siamini kwenye saving. Sijui kwa nini, lakini siamini sana kwenye saving.
Kwa nini?
Sasa okay. Kuna hii verse nilisoma mahali inasema usisumbukie ya kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. I hope hii verse umeisoma mahali pia.
Hey.
Kwa sababu okay, leo umepata let's say 30K thousand. Kwa kijana kama mimi, of course ni nyingi. Lakini kwa kijana kama wewe George, 30K. Uber yako tolo kuja nayo hapa 30K imeisha. Driver anadanganya. Aha, imeisha. Sasa utasave vipi kipato ambacho bado wewe mwenyewe unakihitaji?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida ya vijana ndio iko hapo. Hata sasa hivi naona watu wazima pia wanayo. Tunapata 30K, si ndio? Tuna matumizi zaidi ya hiyo 30K. Utafanikiwa? Ndio ile sasa tunaingia kwenye depression. Tunatamani kufika kama Philip alipofika. Umeona? So 30K, punguza matumizi yako. Ile inayobaki save. Brother, kuna hela nyingi sana unaweza ukasave kwa mwaka mzima ikaweza kukusaidia hapo mbeleni. Umeona? So watu wengi wanaweza kusema let's say January, wanakuambia kwamba ni January, ni mwezi wa njaa. Umeona? Lakini kuna watu sasa hivi wako vacation.
Na ni kweli.
Umeona? Wamesave, sasa hivi wako zao vacation, wanakula zao vacation, then waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Kama kawaida.
So mimi na imani sana kwenye saving. Kama huwezi kusave, wekeza. Wekeza save, biashara, chochote.
Kumekuwa kuna huu msemo George, time will tell. Unaamini kwenye time will tell? Mimi siamini George.
Kwa nini?
Kwa sababu okay, time will tell what?
Unajua kuna wale watu ambao wamekatiwa tamaa.
Nimekatiwa tamaa pia.
Ndo nasema. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anaweza akawa amekukatia tamaa kipindi cha nyuma. Hawajui sasa hivi uko wapi hapo. Umeona? Kwa hiyo ndo asilimia kubwa watu wengi wanatumia huo msemo kwamba muda unaongea na utaongea. Umeona? Kwa hiyo mimi na imani na hilo neno.
Nimesema hivyo kwa sababu yani okay, mimi nafanya biashara, okay. Mimi naishi maisha ya kawaida. Nina dreams bwana, siku moja niwe kama Zero Brainer, niwe kama IShowSpeed, niwe kama who else, George the Kitchen, niwe kama mtu fulani. Alafu ninasema tu time will tell. Time will tell. Sasa okay, time will tell what?
Kama ufocus, uinuki hapo ulipokaa, huwezi. Unajua tunarudi tena pale pale. Depression.
Depression.
Vijana tunakurupukia maisha. Vijana tunatamani mafanikio makubwa. Umeona? So ndio nilikuwa nakwambia kwamba mtu anaweza akatamani kuwa kama Diamond, Mtu anaweza akatamani kuwa kama labda Mr. Everything tuseme, umeona?
Yeah.
Hajui ni vitu vingapi hapa nyuma anavipitia. Umeona? Yeye amekaa na sasa, na wish siku moja niwe kama fulani. Mimi nakumbuka kuna kipindi kuna kijana mmoja alihojiwa IOTV.
Sawa.
Alikuwa na gorofa Dar es Salaam, akatengeneza kama hostel. Na hisi alikodisha ile gorofa, sijui alijenga kitu kama hicho. Sikumbuki ile story yake vizuri. Alihojiwa, ni kijana mdogo tu, miaka 23, 24 I think. Kipindi hicho nilikuwa nimekaa kwenye simu naangalia ile interview yake, nikawa na wish ni kitu gani ambacho naweza nikafanya ili niweze kuhojiwa pia na media.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikawa ni kitu ambacho sijui nakuja na idea gani, sijui naanzia wapi, lakini nina ndoto ya kufikia pale. Umeona? So ndoto huku nikiwa na msukumo wa kuendelea kufanya content zangu kama kawaida. So baada ya kuja kupata idea, kuja kufanya ndo ikanipa matokeo. Umeona? So mimi media yangu ya kwanza kujua nayo ni na Millard Ayo, IOTV.
Sawa.
Yes. So ndo vitu kama hivyo unavyosema. Mtu anaweza akawa na wish and then hana cha kufanya, yeye amekaa tu. Itakuchukua muda.
Bwana huyo ndo George the Kitchen. Yaani kama mnavyomsikia anavyoongea. The guy is just excellent. Just wow. Just wow. Bwana, tumefika mwisho wa kipindi chetu. I hope umepata vitu vingi ambavyo vimewasaidia na vimeshawasaidia mpaka hapo bwana. Kwani mpaka kila siku tuwalete mapenzi tu?
Jamani, kuna maisha baada ya mapenzi. Tafuteni hela. Sijazipata, nahangaika kuzitafuta. Ni support kwa chochote ambacho naweza nikakileta kwenu, mkipokee ndugu zangu. Au unasema uongo Philip?
Ni kweli. Ni kweli.
Hivyo tu.
Bwana, mimi naitwa Philip Papa Junior. Hii podcast yetu itapostiwa iaamediatz pale YouTube. Just go round, share, like, usisahau comment. Unavyo comment pale ndo George anajua kwamba okay, mtu fulani imemsaidia kitu kimoja, na ndo fahari wa kufanya kitu kama hiki, kwamba George anafurahia kuona mtu fulani amesaidika 1 2 3.
Yeah, sure.
So comment, subscribe to our YouTube channel iaamediatz. Mimi naitwa Philip Papa Junior, Preacher. George, nikupe nafasi, labda utapenda kushare mawasiliano yako for bigger deals ama unapopatikana hivyo. Karibu.
Okay, mimi napatikana Instagram, TikTok, social media zote kwa jina la George's Kitchen.
George's Kitchen.
Yes, au unaweza kumuuliza mtu yoyote tu kwamba kaka mwoga chai ni yupi? Jamani, mimi nachotaka tu kusema, naomba nipewe hela yangu.
Bwana, nakushukuru sana George kwa kuja.
Nashukuru sana.
Asante kwa muda wako brother. Bwana, see you next time. Bye.